Mwezi wa August ambao ni mwezi tumebakisha miezi kadhaa ili huu mwaka uishe. Bwana yetu asifiwe. Na tunazidi kuweka tumaini ya kwamba Bwana yuko pamoja nasi na ya kwamba kuna mpango wa Bwana mkubwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatukati tamaa, tunazidi kumwamini Mungu, tunazidi kusema ya kwamba sisi ni wateule na Bwana yuko na mpango mwema juu yetu. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo ujitie moyo, uendelee kuamini, usikate tamaa, uendelee kuweka macho kwako kwa Bwana ambaye anafanya mambo yote. Bwana yetu asifiwe. Tulianza kitabu cha Matthew na nazidi kuwaomba ya kwamba tujipatiane katika kulisoma neno la Bwana. We give ourselves, sio tu hata kwa Bible study, lakini we give our attention katika kulisoma neno la Bwana, maana kupitia neno kuna kujengeka, kuna mabadiliko ambayo huwa inaweza kuja tu kupitia kulisoma na kulitafakari neno la Bwana. Kuna mambo mengi ya kutafakari kule nje, lakini ninawaomba mupate neema na mpate huo upendo wa kutafakari neno la Bwana. Bwana yetu asifiwe. Na wakati tuliangalia hii kitabu tuliona ya kwamba inaongea kuhusu ufalme wa Bwana, yani inanena kuhusu ufalme. Yani Matthew anatuonesha ya kwamba Yesu ni mfalme, na Matthew anajaribu kutuelekeza, kutuonesha ya kwamba huu ufalme wa Bwana, Yesu ni yeye mfalme na hakuna mfalme mwingine kama yeye. Bwana yetu asifiwe. Na alikuwa anasema ya kwamba huyu ni mfalme ambaye alikuwa anagojewa, ni yeye the expected Messiah. Na tumecover chapter 1 up to chapter 4, na leo tutaenda kucover, tutaanza chapter 5 which is very important, chapter 5 to chapter 7. Na katika hii chapter 5 to chapter 7 ndiyo inaitwa the Sermon on the Mountain, ama ni mahubiri ambayo Yesu alihubiri pale juu. Na hii sermon imegawanyishwa hii kuanzia chapter 5 hadi chapter 7. It can be divided into 3. Inaweza kuwa imegawanyishwa mara tatu. Na mara ya kwanza ambayo ni chapter 5 from verse 1 to verse 16 inaongea it's like a kind of introduction, ni utangulizi wa hii sermon ya Yesu ambayo alikuwa amepatiana. Na hii inapatiana the identity ama the character of those who belong into this kingdom. Kumbuka wale wametangulia wametuonesha ya kwamba Yesu alikuja kusema ya kwamba ufalme wa Bwana umefika. Anawaambia ya kwamba repent for the kingdom of God has come. Sasa watubu maana ufalme wa Bwana umefika. Sasa the first part ambayo ni introduction inajaribu kutuonyesha huu ufalme wa Mungu ambao wanaingia ndani, tabia yao inakaa namna gani. Bwana yetu asifiwe. Sasa tena kuna part nyingine kubwa sana ambayo tunaita the body, the second part ambayo ni from verse 17 all the way to verse 7 and 12. Na hii nayo part inajaribu kutuonyesha how the participants of this kingdom, what it means to be righteous in this kingdom. Yaani Yesu anaonyeshana mambo ya utakatifu katika huu ufalme. Maana tutakapoendelea, tutakapofika katikati hiyo maeneo, utapata ya kwamba kuna watu wengine walikuwa wanasema utakatifu ni hivi, utakatifu ni hivi, lakini Yesu anajaribu kuoneshana ya kwamba ikifika ni utakatifu katika huu ufalme, huo utakatifu unakaa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu sio kuvaa nguo mrefu ambayo iko na mapilili. Mnajua mapilili? Bwana Yesu asifiwe. Huo sio utakatifu. Hiyo tu ni desturi watu wanaweza chukua custom yao wawe wanafanya hivyo. Lakini tutaangalia, tutaona tukifika hiyo nafasi, tutaangalia, tutaona Yesu anasema utakatifu ni nini. Na pia at the end of it all kuna hiyo part ambao tunaita ya conclusion, chapter 7 verse 17 to 27, ambao inaongea how to respond to this call of righteousness in the kingdom. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuwakumbusha ya kwamba venye tulisema hii kitabu ita challenge sana mioyo ya wengine wetu, wengi wetu, kila mmoja najua kuna mahali ambaye atakuwa challenge, maana hii kitabu inatuonyesha jinsi ya kukaa katika ufalme. Na wapendwa, tumeitwa tuingie katika huu ufalme. Ni vizuri kuwa memba wa kanisa, hiyo ni mzuri sana, maana tunapatiana ushirika. Lakini zaidi ya hiyo, kuna mambo ya kukua ya kwamba wewe ni wa ufalme wa mbinguni. Bwana yetu asifiwe. Mumenishika venye nasema? Ni vizuri wewe kuwa memba wa kanisa. Kama ni hapa Joy Sanctuary tunashukuru wewe ni memba wa kanisa. Lakini zaidi ya hiyo, kuna kukua ya kwamba wewe ni wa ufalme wa mbinguni. Bwana yetu asifiwe. Na kuna watu wengi, sisemi wale wako hapa, maybe wale wanakuwa kwingine, lakini kuna watu wengi ambao ni memba wa kanisa, lakini katika ufalme wa Mungu wao hawajahesabiwa kuwa wao ni memba katika ufalme wa Bwana. Bwana yetu asifiwe. So sasa wacha tuangalie katika hii nafasi ya kwanza ya utangulizi ambayo ni maneno ambayo Yesu alifungua nayo ambayo zinaitwa the Beatitudes, chapter 5 verse 1 to verse 12. Hiyo ndio tutaangalia siku ya leo. Na Yesu chapter 5 verse 1 nasema hivi: when Jesus saw the crowds, he went up on the mountain, and after he sat down, his disciples came to him. He opened his mouth and began to teach them, saying, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the gentle, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Blessed are the merciful, for they shall receive mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall be called sons of God. Blessed are those who have been persecuted for the sake of righteousness, for theirs is the kingdom of God. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, for your reward in heaven is great. For in the same way they persecuted the prophets who were before you. Na Bwana alibariki neno lake. Sasa Yesu anaanza kwa kupatiana identity za wale ambao ni wa ufalme, ambao wameingia katika ufalme. Na ukisikia blessed, najua tukitajiwa blessed huwa tuna interpret ni kupewa, hasa kwa wakati huu tuna interpret ni kupewa mambo makubwa makubwa, mambo mazuri mazuri. Tukitajua ya kwamba blessed, wewe umebarikiwa, unaona mambo makubwa makubwa, mambo mazuri mazuri. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba when we say blessed, we are talking about a state, yani ni a condition, ni kuwa kwa hali fulani. Bwana asifiwe. Ni kukua kwa hali fulani, yani you are blessed with a certain condition. Hata kuwa uko mzima, wewe umebarikiwa, hakuna mahali pana kuuma. That condition, hiyo ni baraka. Bwana yetu asifiwe. Na Yesu wakati huu Yesu alipoanza kuhubiri mambo ya ufalme, kumbuka kulikuwa ni wakati ambapo kulikuwa ni with a lot of injustices. The Jewish walikuwa wamefinyiliwa, walikuwa chini ya Waroma, walikuwa wamesukumwa na mambo mengi, walikuwa ni watu ambao wamefinywa katika kila hali, na walikuwa ni watu ambao wameteswa sana. They were oppressed. Praise the name of the Lord.
Naye Yesu akikuja baada ya kuambia katika chapter 4 verse 17 ya kwamba repent for the kingdom of God has come. Sasa ambao wamerepent na wameingia katika huu ufalme, akaanza kuwaambia kuhusu their identity now in the kingdom. Yaani wao katika ufalme sasa wao watakuwa wakitambulikana namna gani, ama wao zile condition ambazo wamekuja nazo katika ufalme zinakaa namna gani. Na nitajaribu kupea, kuna the first four anapatiana condition nne. Anasema wale ambao huwa poor in the spirit, anasema those who are mourning, ambao wanalia, anasema wale ambao ni gentle, meek, na anasema wale ambao wako na kiu na njaa ya righteousness, ama ni utakatifu kweli, haki. Bwana yetu asifiwe. Na hizi four conditions hazionyeshi ya kwamba ni mambo ambayo wale wataingia kwa ufalme wanafaa kukuwa nazo, lakini inaonyesha ni mambo ambayo ni watu wameitwa katika huu ufalme wako katika hii condition, yani wamejipata katika hizi hali wamejipata ndani yazo. Hali moja ya kuwa poor in the spirit, hali ingine ya kuwa in mourning, hali ingine ya kuwa meek, na hali ingine ya kuwa hunger and thirst for righteousness ama for justice. Na tukianza kuangalia hizi hali nne ili ziweze kutueleza hawa ambao wanaambiwa blessed are them, nitajaribu kuzipea these four situation. Na ya kwanza ni verse 3, blessed are poor in spirit, na nitajaribu kuipea na ambayo inasema ya kwamba blessed are poor in spirit for there is the kingdom of heaven. Na ambao nayo ya 10 inasema blessed are those who have been persecuted for the sake of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Nasema hivi, wale ambao wako poor, sijui Kiswahili nasema na gani poor? Nasema umaskini kweli? Wale ambao wako poor in the spirit, nasema namna gani? Wale ambao ni masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na verse 8 inasema, na verse 10 kwa Kiswahili inasema ya kwamba verse 10, heri wanaoteswa kwa sababu ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa hawa watu wawili wanaambiwa ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa wakati nilikuwa naangalia hii kuhusu ya kwanza kuwa poor in spirit, tunaweza anza kujiuliza, je, ni kuwa masikini katika roho? Yaani maana our term ya masikini ni mtu ambaye hana kakitu, si ndio? Sasa tunaweza fikiria kuwa masikini wa roho ni mtu ambaye hana kakitu. Yaani kuna umasikini wa mwili na pia kuna umasikini wa roho. Sasa tunaweza jiuliza ya kwamba sasa hii ambao hawana kitu kwa roho ni watu kama nani? Lakini wakati nilikuwa naangalia Biblia nikaona ya kwamba mwandishi akitumia poor in spirit alikuwa anajaribu kuangalia watu ambao wamekuwa katika oppression, watu ambao wamesukumwa na mambo, watu ambao wamekuwa katika hali ambazo sio za kupendeza, na their spirit are crushed, ama mioyo yao imeweza kusukumwa na ikaweza kuvunjika. Bwana yetu asifiwe. Na unakubaliana na mimi ya kwamba wakati mtu anapitia mambo mazito mazito, kuna uwezekano huyo mtu hana ile moyo, hana ile nguvu. Yaani watu wengine wanasema hana moral. Yaani anakuwa tu hapo, mambo yamemsukuma kiasi ya kwamba anasikia hana uwezo. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Maana wale Yesu wakati huu alikuwa anaongelesha Ni watu ambao walikuwa wamepitia katika persecution, katika oppression, wamesukumwa kiasi ya kwamba their heart or their spirit are crushed. Yani mioyo yao imevunjika kabisa kiasi ya kwamba hakuna jambo ambalo wanaona wanaweza. Na ukiangalia katika Psalms, wacha tuangalie Psalms. Sipendi kwenda hivyo, lakini tuangalie Psalms 34 verse 18. Psalms 34 verse 18 utatusaidia. Psalms 34 verse 18 nasema hivi: The Lord is near to the broken hearted and serves the crushed in spirit. Yaani ya kwamba Bwana yuko karibu na wale ambao wamevunjika moyo na anawatumikia wale ambao wako crushed katika roho. Tuwekee na Kiswahili ili tuweze kuipata vizuri. Wale watu ambao wamevunjika moyo, wale watu ambao they are crushed in the spirit. Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaokoa waliobondeka roho. Sasa mambo ambayo inafanya moyo uvunjike na mambo ambayo inafanya moyo ubondeke ni mambo magumu magumu. Bwana yetu asifiwe. Na mtu ambaye moyo ambao umevunjika, kuna mambo ambayo huyo mtu hawezi. Kuna mambo huyo mtu hawezi kuyafanya. Mambo kama umasikini unaweza fanya mtu avunjike moyo. Unaweza fanya mtu akuwe hopelessness. Mambo ambayo kama kusikia ni kama ulisahaulika, inaweza fanya moyo uweze kuvunjika, moyo ukose nguvu. Bwana yetu asifiwe. And in those experiences, what they do, they make mtu asikie ni kama alisahaulika, dispossessed and also abandoned, alisahaulika. Sasa Yesu akihubiri alikuwa anawaambia ya kwamba blessed, kubarikiwa ni wale ambao wamevunjika moyo ama wako na umasikini wa moyo, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na pia akaambia kwamba blessed ni wale ambao wanakuwa persecuted for my sake, for righteousness, maana wao ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama ninawaongea na watu sasa wako na mioyo ambayo ni masikini. Masikini in terms ya kwamba kuna mambo mapitio ambayo umeyapitia katika maisha na yamekufinya, hata unasikia ni kama Bwana wengine ni wao anawajua, wewe hakujui. Unaona ya kwamba wale ndio huwa wanabarikiwa, mimi nilisahaulika. Wacha nikutie moyo nikwambie ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wako. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ingine ya tatu na ya saba vile anasema ya kwamba blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Na pia anasema blessed are the peacemakers, verse 9. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Bwana yetu asifiwe. Kubarikiwa, heri ambao wanalia, maana watafarijiwa. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia hili neno kulia ama kumourn. Kiswahili mzuri tunaweza sema namna gani? Mourning. Kuomboleza. Heri wa ambao wanaomboleza, maana watafarijiwa. Sasa nilikuwa naangalia hili jina kuomboleza, inaweza kuwa equated na suffering, inaweza linganishwa na kuteseka. Na watu huwa wana mourn wakati kitu fulani kimeondoka. We associate mourning na kifo. Hivyo ndivyo we associate mourning. Yaani tunaona kama mourning inafanyika tu wakati mtu ameaga.
Lakini wacha niwaambie, mourning can also be associated with a significant suffering, ama ile kuteseka kukubwa sana, na ile ambayo inafanya kukuwe na mtu amepoteza kitu na anasikia ako helplessness na anasikia ako in despair. Hiyo inaweza fanya mtu aingie katika kuomboleza. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. So mourning is not just mourning kwa wakati mtu ameachwa na mpendwa wake. Mourning can be when one anajipata katika hali ambayo iko helplessness, ama katika hali ambayo kuna intense sense of loss. Mtu amepoteza kitu, inaweza kuwa ni kazi, inaweza kuwa ni nafasi, inaweza kuwa ni wakati. Mtu anaingia katika hali ya mourning. Bwana yetu asifiwe. Anaingia katika hali ya kuona ya kwamba sasa hakuna kitu kingine kinaweza fanyika, sasa mimi ninateseka. Na Biblia inasema ya kwamba blessed are them because they shall be comforted. Bwana yetu asifiwe. Na peacemakers ni wale ambao wanatengeneza amani. Jina peace katika Hebrew inamaanisha shalom, yani let there be peace, wale ambao wanaachilia amani. Na nilikuwa naangalia Yesu wakati alikuja alisema ya kwamba mimi nimekuja kwa wanaoteseka. Ukiangalia the way God comfort people, you can look, unaweza iandika, utaisoma baadaye kwa wakati wako. It can be Isaiah chapter 61. Na how does God comfort people? Isaiah 61 inatuambia ya kwamba anapatiana badala ya majivu, anapatiana beauty. Ndio tunaita beauty for ashes. Badala ya mourning analeta oil of gladness. Na badala ya garment of a faint spirit anapatiana the garment of praise. Na anasema ya kwamba we shall be called the oaks of righteousness. Wakati comfort ya Mungu inakuja, we are called the oaks of righteousness, a planting of God to bring glory to God. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. So wale ambao wana mourn, Yesu anasema ya kwamba I will give them comfort. Na comfort ya Mungu inakuja na mambo tofauti tofauti. Bwana yetu asifiwe. Na mourning is not just about losing a loved one. Mourning inaweza kuwa ni kusukumwa, inaweza kuwa ni kupoteza mambo, hata kupoteza vision. Lakini Yesu katika hiyo mourning analete comfort. Na ninaomba siku ya leo Bwana aachilie comfort kwa watu mahali hapa, ili tuweze kutembea katika comfort ya Mungu. Bwana yetu asifiwe. I wish ulikuwa umesoma Isaiah 61 ahead of us, uone venye Mungu anaachilia comfort, ili wakati anaachilia comfort, hiyo mambo ambayo imeandikwa katika Isaiah 61 iwe ni mambo ambayo itatufikia katika comfort ya Mungu. Bwana yetu asifiwe. Hiyo ingine ni blessed are the meek, or are the gentle, for they shall inherit the earth. Na nitaiangalia pia na ya 8 na verse 8, blessed are the poor in heart, are pure in heart, for they shall see God. Bwana yetu asifiwe. Sasa Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba kubarikiwa ni wale ambao ni gentle, wapole, maana watapokea nchi. Na kubarikiwa ni wale ambao wako na mioyo safi, maana watamuona Mungu. Hapo awali in the Old Testament, katika kitabu like Psalms 24 verse 3 and 4 hapo, the psalmist anajiuliza ni nani huyo ambaye ataenda kwa Mungu akae na Mungu? Na anajibu anasema ya kwamba ni mtu ambaye ako na mikono misafi na mtu ambaye ako na mioyo misafi. Sasa the Pharisees walikuwa wamechukulia sana kuhusu mikono misafi, ya kwamba kuoga kabla wakule, kuosha mikono ili waonekane ya kwamba mikono yao ni misafi. Lakini Yesu hakusisitiza sana kuhusu mikono misafi. Yesu alikuwa anasisitiza kukuwa na mikono na moyo ambayo ni safi. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord.
Na ukiangalia katika hiyo Psalms, kuwa na moyo ambao ni msafi ni kuwa na absence of falsehood, ni kuwa hana uongo. There is no deceit. Mioyo misafi. Praise the name of the Lord. Yesu hakusisitiza sana kuwa na mikono misafi, alikuwa anasisitiza sana kuwa na moyo msafi. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa na moyo msafi, hata action zake za mikono itakuwa safi. Lakini kuna mtu anaweza kuwa na mikono michafu lakini mikono misafi lakini moyo ni mchafu zaidi. Anakwambia how are you? How are you? Lakini moyo unasema wewe unafanya nini hapa? Bwana yetu asifiwe. Lakini moyo ukiwa msafi, hata akikwambia how are you? How are you doing? Hiyo inatoka ndani ya moyo na inamaanisha hivyo. Praise the name of the Lord. So a pure heart will guide the right actions. A pure heart will guide the right action. A right actions flow from a pure heart. And indeed, even mikono itafuata to do the right thing. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama kuna uwezekano mimi mtu aniambie ataosha mikono, ningemwambia kama unaweza osha moyo, hata mikono itakuwa misafi. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unaweza osha moyo, hata mikono itakuwa misafi. Kwa maana hautapenda kwa mdomo, lakini kwa moyo unalaani. Hautajificha usionekane hapa ati ya kwamba ulisema hivi. Hapa unasema hivi, lakini hapa unafanya hivi. Kwa hivyo Yesu anawaambia ya kwamba blessed are the pure in heart, for they shall be called the sons of God. Bwana yetu asifiwe. Na hiyo ingine Bwana akawaambia kwamba sasa hizi ni identity ya wale ambao they will be in the kingdom. In the kingdom. Na maybe in those other session utapata ya kwamba Yesu sana sana hakuwa anaita watu wabadilike huku juu tu. Alikuwa anaangalia mambo ya moyo, mambo ya moyo. This chapter 7, 5 and 7 itakuwa inaangalia sana mambo ya mioyo. Na hiyo ingine ni blessed are the merciful, for they shall receive mercy. And blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Yani ile hunger, it's not just a desire. It is more than a desire. It is something bigger than a desire. Desire inaweza kuwa ni kidogo, lakini ikifika ni more than a desire, hiyo ndiyo ambayo Bwana anasema ya kwamba we need to have that desire. And then the last two inasema ya kwamba blessed are you when people insult you, persecute you, and forcibly say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, for the reward in heaven is great. For in the same way they persecuted prophets who were before you. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. So Yesu anaonyeshana ya kwamba it is possible that people will persecute. And persecution, we may think of beating people physically. Lakini anasema ya kwamba persecution in terms of false witnesses, saying false things against you, and all kinds of evil against you because of me. Bwana yetu asifiwe. And there is a possibility that you can be persecuted. And persecution inaweza kuja sio tu kwa kupigwa, ni kwa kunenewa maneno mabaya, ni kwa kuwekelewa, ni kwa kunenewa mambo ambayo si ya ukweli. Bwana yetu asifiwe. Sasa, do you persecute people? Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inasema ya kwamba ujitie moyo, when you are persecuted, your reward in heaven is great. Bwana yetu asifiwe. Simama na miguu yetu, maana sisi tumebarikiwa. Hata kama uko na moyo ambao umefinywa, hali zimekupeleka, unaona katika maisha yako, ukiangalia nyuma unaona tu uchungu. Jitie moyo, maana umebarikiwa.
Na ninasema ya kwamba baraka zote.